Asante sana mbunge wewe, anabaya jamani. Mimi ni mwenyekiti wa Mababu, naitwa Kubwa Msafiri. Hatua ya kwanza tulianza kuchangishana sisi kwa sisi 500 500. Mbunge akasema mwenye nacho anaongezewa. Kwa hiyo tuliamua kumuita, lakini kushauri jambo moja, isiishie tu hapa. Muite mbunge wetu ni msikivu, muite hata wewe mwenyewe kule private kwenye kituo chako. Tulimuita mheshimiwa mbunge akaja, akatukuta sisi tuna wastani wa shilingi milioni 6, akatuchangia shilingi milioni 10 cash papa. Kwa ile milioni 10 tukaongeza tukawa tuna wastani wa shilingi milioni 16. Ile milioni 16 baada ya kupata Umababu tuna wanachama 360. Kwa hiyo bado tukapata 16 tukasajili SACCOS manispaa yetu ya Kinondoni. Zile fedha tukazungusha kwenye mzunguko wa SACCOS, lakini agira tukakopa bajaji kwa ile asilimia 20, bajaji 10. Kwa hiyo pamoja na hapo sisi tuliendelea kuchangishana, lakini na zile bajaji tuliwakabidhi madereva kwa mkataba wakimaliza mali yao, lakini wanaendelea kuleta marejesho wapi? Kwenye kikundi. Kwa hiyo na hao wenzetu kama wako mko ngapi
Kwenye kijiwe Hapa au 177.
kwenye kikundi? Wako 177. Kwa hiyo kwa pikipiki 10 ni mbegu ambayo inaweza wakawapa watu 10, lakini zikaleta marejesho, wakawa wanaweza wakalipa benki, lakini na wenyewe wakawa na jitihada ya kuendelea kuhudumia na wale wengine. Kwa hiyo kwenye hizi pikipiki 10 mnahakikisha na wale wengine mnafanya nini? Na wenyewe mnawahudumia, zinawagusa. Kwa hiyo msiishie hapo tu. Lakini utaratibu mwingine sisi tulifanya kama utaratibu ufuatao, kwamba mheshimiwa mbunge, sisi tuliandika karatasi namba 1 mpaka 10, wanachama wote atakayeokota ndo mwenye hiyo pikipiki. Tunaelewana vizuri eh? Kwa hiyo tulipiga kura nani anaanza mpaka tunamaliza, tulikubaliana hivyo ili zisilete nini ugomvi. Kwa hiyo na mimi niwashauri, baada ya kupata hizi pikipiki 10, nendeni mkapige kura, mwenye kupata apate. Lakini baada ya hapo hizi pikipiki 10 zitengeeni mpango kazi wa kuleta marejesho na kuendelea kuhudumia wanachama wengine, inawezekana. Kwa hiyo Mababu mpaka sasa hivi tunasema kwamba kupitia SACCOS, kupitia marejesho ya bajaji zetu 35, Mheshimiwa mbunge, tumefunga taarifa yetu ya mapato na matumizi ya mwezi wa 10, huu mwezi wa 10 tuna wastani wa milioni 107,460,000 na tunaelekea kwenye mradi wa viwanja. Kwa hiyo inawezekana. Kwa hiyo pikipiki ni kazi kama kazi nyingine. Sawa sawa jamani eh? Lakini tunakutana tuna watu ambao wanaweza wakakukatisha tamaa kule kwenye vikundi vyetu. Kwa hiyo ukija pale Gunjubi, si mwanachama wetu sasa hivi haendi kukopa kwenye kikundi cha Nyonya Damu, anakopa Umababu 100,000 kwa 110,000. Kwa hiyo kwa fedha tulizokuwa nazo kwa mwezi mmoja Umababu tuna wastani wa kuzalisha hata milioni 20 kwenye sakosi yetu wenyewe. Tuna watu wa kukopa wenyewe, tunakopa wenyewe, tunarejesha wenyewe. Kila mwisho wa mwezi tunafunga mapato na matumizi. Kila Jumanne inayokuja tuna mkutano mkuu wa mapato na matumizi. Kwa hiyo kitu kingine ambacho kinaweza kusaidia uhai wa kikundi kwa viongozi wetu ambao mko hapa wenye viti ni mapato ya matumizi ya kila baada ya miezi mingapi? Mitatu. Ukikutana na mwenyekiti asema mapato na matumizi baada ya miezi mitatu, jua ukiona manyoya ameshafanya nini? Ameliwa. Na kikundi kama kikundi, mwenyekiti ambaye asome mapato na matumizi, hapo hamna kikundi jamani. Sawa sawa jamani eh? Kwa hiyo kikundi chochote ambacho kinataka kuendelea lazima kiwe kina utaratibu wa kusoma mapato na matumizi. Sisi viongozi ambao kamati kuu, kila mwisho wa mwezi tunasoma mapato na matumizi ndani ya kamati. Baada ya miezi mitatu tunapeleka kwa wanani? Kwa wanachama. Kwa hiyo ndio maana ukiniamsha usiku wa manane kila mwisho wa mwezi ya tarehe 2 na kwa sababu tuna shilingi ngapi? Kwa hiyo juu taarifa yetu ya juzi milioni 107,460,000. Kwa hiyo inawezekana sisi kwa sisi tukajikwamua wenyewe baada ya kutegemea watu wengine. Kwa sababu ndani ya jimbo la Kawe tuna mbunge ambaye ana moyo wa kutusaidia. Kwa hiyo ukiangalia kwenye ziara ya mheshimiwa mbunge ya kata ya Mabwepande, nadhani alidumu mwezi mzima, bajaji zilizunguka. Zilifanikiwaje kuzunguka? Kwa mbegu aliyoipanda ya milioni 10, tulikopa kwenye benki moja, sitaki kuitaja jina, sio tangazo la kibiashara, milioni 10, turejesha milioni 13. Kwa hiyo mheshimiwa mbunge alitupa milioni 10, haturejeshi popote. Kwa hiyo unapokuja kwenye kata ya Mabwepande, Umababu tumeshakubaliana tuna bajeti ya kuhudumia ziara yake pasipo kumuomba hela ya mafuta, pasipo kumuomba nauli, mpaka anafunga ziara. Kwa hiyo hayo ni makubaliano ya ndani, si kama kikundi. Kwa hiyo tuna uwezo, mheshimiwa akija Mabwepande, iwe ni mwezi anapiga ziara, tunahudumia. Lakini vile vile tumeona na mheshimiwa diwani hapa amesapoti viongozi wetu wa kata.
Yaani iwe ni desturi kwa viongozi tuliokuwa hapa, kiongozi anapotusapoti na sisi tumsapoti. Sawa sawa jamani, eh? Yaani hii ni mbegu amepanda mheshimiwa diwani hapa. Mimi niwaombe kupitia ile ofisi ihudumie madereva wetu. Ya kwetu ni hayo sana sana. Labda niseme jambo moja. Mimi na mbunge tunafanya kazi kwa karibu, kwa ni mbunge wetu. Sawa sawa jamani, eh? Kwa hiyo na tutaendelea kuwasiliana. Kama kuna mahali mmekwama kwa ushauri, tunaweza tukawasiliana namna gani, tukapeana ushauri, tukabadilishana mawazo na maisha mengine yakafanya nini, yakaendelea. Lakini mheshimiwa mbunge, kwenye wiki iliyopita, nimalizie kwa kifupi, pamoja na mradi wa viwanja ambao tunaongoja kwenye manispaa yetu ya Kinondoni, tunapanga.